Aikabidhi msaada wa vyakula na fedha kwa mwananchi aliyeathirika kwa kuangukiwa na mnazi katika paa la nyumba huko Shehia Fuoni Mnarani, Kapteni Hatibu amemtaka mwananchi huyo kuwa na subra katika kipindi hiki kigumu. Hata hivyo, amewaomba wananchi wanaoishi katika maeneo yenye minazi na miti hatarishi ni vyema kuwasiliana na wafanyakazi wa idara ya misitu ili kuondoa miti hiyo kabla ya kuleta madhara.
Wito wangu kwa wananchi wote kwamba wale wote ambao wanaishi maeneo yana minazi hatarishi au miti ambayo inaweza kuleta madhara, basi wajaribu kuwasiliana na watu wa misitu ili kuona hiyo miti inaondoka, kwa sababu leo mti huu umeanguka kwenye zege kama hii, unapopoteza kiumbe ni kwamba harejesheki. Lakini mnazi tukikata huu tunapanda mwingine mdogo, kesho kutwa watu wanaendelea kula madafu.
Akizungumza katika ziara hiyo, Sheha wa Shehia Mnarani ndugu Ramadhani Abdallah Rajab amewashauri wananchi wa shehia hiyo kuwa waangalifu na kufuata utaratibu wa vibali katika idara ya misitu ili kuweza kupunguza miti hiyo.
Katika maeneo kama yale ambayo yana minazi na nini, wajitahidi sana kuangalia waipunguze ile minazi ambayo iko karibu, kuepusha matatizo au kuepuka ajali ambazo zinaweza kutokezea na zinaweza kusababisha hata vifo au wakati mwingine hata kuharibu kwa mali, kuharibika kwa mali zao. Kwa hiyo naomba wawe waangalifu.
Kwa upande wake, mwananchi aliyeafikwa na maafa hayo Bi Naifat ameshukuru serikali kwa kumpatia msaada.
Nashukuru sana kwa msaada ambao mmeniletea, na naomba isiwe kwangu tu, iwe na kwa wengine pia, kwa sababu matatizo yanatokea kila pahala. Kwa hiyo naomba hizi jitihada mlizonionyesha mimi mwasaidie na wengine wenye mahitaji kama haya.
Nikiripoti mimi ni Subirami wa ZBC.